Kujua ulimfukuza tena. So mi nikatafuta around 20,000 nikampatia 20,000 nikampatia ili aweze kuanzisha maisha yake na asitoe mimba.
Ukatafuta nini?
Lakini mi vile nilikuja kugundua, kajua ametoa mimba. Sasa ndio maana nimekuja hapa kukuambia nataka pesa yangu.
Umetoa mimba. Christine, umetoa mimba. Nilikwambia utoke uende ulete huyu kijana. Sasa sasa ona. Sasa nyinyi wenyewe wawili Rihanna, mahali penye mlikuwa mimi sijui. Mimi niliambia msichana wangu aende aite mtu mwenye alimpatia mimba. Sasa wewe umekuja na story ile kidogo, ama mna ujanja? Mmekuja mnaishi katika ujanja, ama mnaishi katika maisha ya ujanja. Mko na ujanja?
Hapana, si.
Ulipeleka wapi pesa?
Hebu tuambie pesa ziko wapi? Juu mimi nataka pesa zangu.
Ulipeleka wapi pesa? Unalia nini?
Zenye nilikuwa nazo na zikaisha.
Unalia nini? Ulikula na nani? Ulikula na kina nani?
Sikukula.
Ulifanya nini? Ulifanya nini? Ulifanyia nini hizo pesa?
Ndio nilitumia kutoa mimba.
Anataka kurudi shule?
Eh.
Ai, hapana, huyu hawezi soma. Huyu si mtu wa kurudisha shule. Kama sasa amekula 20,000 zote za huyu msichana, huyu akarudi shule huyu. Huyu si wa kurudi shule.
Pengine amechange.
Hapana, huyu mtoto mimi namjua, haja change.
Mm.
Kama angekuwa amechange, ile siku yenye alitoka hapa, angeenda nitafutie kijana, amlete hapa. Huyo kijana akuje, nione amemkataa. Wanasema ya kwamba damu ni mzito kuliko maji.
Mhm.
Aniletee huyo kijana hapa, akimkataa nitamwambia basi wacha nibaki na mzigo wangu.
Kweli.
Lakini mimi nangojea akuje na huyu kijana. Tena saa hii ninaona sasa Rihanna.
Mimi nataka pesa zangu. Christine, pesa zangu.
Sasa mtanifanya aje?
Hakuna, hatutoki hapa kama sijapata pesa zangu.
Mtanifanya aje? Wewe Rihanna na Chris nitaweka ndani. Nitaweka ndani.
Yeye ndo ako na pesa zangu.
Unajua hii ni police case.
Anataka pesa. Hakuna kitu kama hiyo Mama Christine, nataka pesa zangu in cash.
Eh?
Nitakutafutia.
Haya.
Unatafuta hizo pesa ukiwa unaishi wapi? Sasa kumaanisha umerudi. Umerudi sasa unifikishe mwisho ama umerudi namna gani? Eh?
Nimerudi na nia ya kuchange.
Umerudi na nia ya kuchange. Lakini unajua mambo ya masomo hiyo nimeshatoka ndani.
Mtoto wangu by the way ako safe.
Mm.
And for the meantime saa hii like chenye iko kwa akili yangu ni maisha ya mtoto wangu. Unaona? So like yeye atutafute, asitutafute, hiyo ni shida yake.
Mm.
And another thing, like saa hii hata naweza sema nimempatia time, I think afikirie anataka nini kwa life.
Mhm.
Unajua you can't have two things at the same time. So yeye akae chini na akili yake, ajiite mkutano, hajua anataka nini.
Mm. Mm.
Anataka kuendeleza na hiyo karabati yake anafanya kwa nje, good with for him.
Mm.
Anataka kukaa na familia yake, atulie.
Hiyo siku next. Well, nilikuwa nataka kuambia sistangu lakini nilikuwa naona ako na shida nyingi nyingi, alafu asha lose trust ya rafiki yake.
Mm.
Sasa mimi niendelee kumwongeza mzigo.
Mhm.
So mimi nikaamua tu ninyamaze naye. Alafu alikuwa ananithreaten ananiambia ati nikisema ati nilijaribu kumshika, alikuwa anajaribu kunishika ati tuta.
Tuko hapo kwa Purity. Alikuwa ameniita, by then nilikuwa nimempigia simu anipe direction place naweza mpata na tumefika saa hizi. So Purity yuko aje?
Niko poa sana Rafu, yeah.
Uko poa? Hapo ndo kwako vipi?
Hapana.
Hmm? Hapo si kwako?
Hapana.
Kwani mlihama ama Ovik ako?
For the meantime hatukai na Hovik.
Mm.
Hapa niko kwa sister yangu mkubwa. And this one is my younger sister.
Huyu ndo sizi mdogo kwa anasema.
Yeah.
Na mbona mko pamoja? Unajua Ovik last time tulikuwa naye akaniambia kwamba mko sawa, mko pamoja, mna life inaendelea vizuri mkiwa na mtoto pia.
I guess alikuwa anajaribu kuhide behind.
Mm.
Like sahi from the last time yenye tulikuwa na wewe, that was the last time tuliongea na yeye, and at the same time the last time I saw his face. So like kutoka hapo hatujaongea. I just relocated to stay with my sister.
Hapo ni kwa sizi yako.
Yeah, plus I was also looking out for my younger one.
Mm. Kwani na hapa ni sizi yako, kwa sizi yako mkubwa.
Lazima ulituambia sizi yako mdogo alikuwa ulikuwa unamwachia mtoto ukienda job after Christine kuharibu ndoa yako.
Yeah.
Huyo sizi yako mdogo ulikuwa naye ishi naye wapi? Pale pale kwa Ovik.
Yeah, tulikuwa tunakaa naye kwa Hovic.
Vile ulirudi, sasa vile ulirudi kwa Ovik kila time.
Yeah. Ndo nilianza kumwachia mtoi. Juu alikuwa ashamaliza form 4.
Oh.
Yeah.
Oh, sasa hapa ukaamua tu mbona ukaamua tu kutoka kule mkuja huku na ulikuwa tu sawa kule?
Okay, after that day, like I can say,
Ama ngoja. Kuna vitu alikuwa anafanya na Christine hakukwambia. Sijui kuna something alikuwa anafanya na Christine hakukwambia. Ndio ikafanya utoke ama nini?
okay, I think hapana, I think zenye unajua ndo unajua unless you know more. Yeah. But chenye ilifanya nitoke huko, like even though nilikuwa nimempatia another chance, bado alitake it advantage. Juu ali hide the pregnancy. Na sikuwa najua, yeah.
Yeah, wali hide.
So through that nikaona like trust yangu kwake imeisha, I no more trust him, like hata si nini anything kumhusu, like sahii mi naogopa tu. Plus sitaki kuharibia my younger sister maisha. She has a long way to go. Yeah.
So ulitoka huko juu unahofia sister yako pia.
Plus hata mtoto wangu. To me, like kusema tu ukweli, si ananikalia tu womanizer. Yeah. You don't know his next move. Yeah.
Na mtoto naye afya kiafya ama akoaje?
Mtoto ako poa, hata wamepelekwa out na auntie yake. No.
Oh, ametoka na sizi yako mkubwa.
Yeah, wametoka. Yeah, na watoto wake.
Oh, so nyinyi ndio hamjaenda.
So sahii I think wako mahali wana have fun.
Nyinyi ndio hamjaenda.
Ah, huyu naye ni mtu wa raha, jana alikuwa out, so like I guess leo amechoka. Yeah.
Okay, anaitwa aje?
Naitwa Sylvia.
Sylvia. Oh, Sylvia. So, unajua chenye inaendelea kati ya hawa, si ndio? Unajua kila kitu.
Nikiwa shule, venye nilikuwa natoka, nilikuwa nasikia venye wana argue argue kila saa hizo issues za Christine huyo rafiki yake kumuibia bwana.
Oh. So yeye vile alikuacha kwake akienda job, kulienda aje?
Si tu
Maisha ulikuwa tu sawa tu na bwanake ako na misbehave?
ilikuwa tu sawa. Alikuwa si akienda job usiku tunabaki na mtoto. Labda tu mtoto asumbue sumbue kidogo. Hakukuwa na shida nyingi sana.
So hakujaribu kufanya chochote. Unajua trust yake, trust ya Purity kwake ndio ilikuwa less after kusikia hiyo mambo na Christine ku misbehave na bwanake. Sasa vile wewe uliachwa hapo, hakuna kitu yoyote yenye bwanake huyo alikuwa anajaribu ama alikuwa tu sawa? Juu tunataka kujua kama amechange, at least Purity arudi kwa bwanake. Ama uko ready kurudi? Uko ready?
Unless ako willing to change, I'm not ready to go to him.
Ata change once, unajua vile ama hajai kutafuta tangu utoke huko?
Hatujaongea na yeye.
Ah, lazima akuwe anakutafuta kwa simu.
Hajanitafuta. I guess ako hapo hivyo nje ana have fun.
Hai?
Yeah.
How? Sasa anaweza kusaje kukutafuta? Na mtoto hata ajuli hali ya mtoto.
Mtoto wangu by the way ako safe. And for the meantime sahi like chenye iko kwa akili yangu ni maisha ya mtoto wangu. Unaona? So like yeye atutafute, asitutafute, hiyo ni shida yake. And another thing, like sahi hata naweza sema nimempatia time, I think afikirie anataka nini kwa life. Unajua you can't have two things at the same time. So yeye akae chini na akili yake, ajiite mkutano, hajua anataka nini. Anataka kuendeleza na hiyo karabati yake anafanya huko nje, good with for him. Anataka kukaa na familia yake, atulie.
Tu uko akichange wewe uko ready
I'm ready to go back for him for the sake of my kid. Si ati nampenda, by the way upendo wangu I guess isha fade. Ama ishaenda na the blowing wind.
Sasa hapo itakuwa aje? Lazima mpendane. Kama tayari mshazaa na yeye.
Unajua another thing, okay? Sahi kama kuna
Unaweza msamehe at least mrudi tu kama kawaida.
mimi kumsamea sina shida naye, lakini kitu ingine naweza sema, unajua upendo inabuildiwa na trust. Na sahi kama kuna kitu sina kwake ni trust. Na trust like huwa hailipwi ndo unapewa. It is earned. Na by the time akuje kuregain that same trust, anafaa afanye kazi hapo katikati. So yeye, for the meantime by the way, afanye venye anataka.
Siko karibu na yeye, like I won't be there to judge him.
Hapo kwa sister yako si ni mbali na kwake na place mko mnaishi.
Siwezi kaa karibu na yeye juu tutakuwa tunapatana naye kila time. Na sitaki. So hata I guess hata hajui kama niko huku.
Kwani ulitoka kama yuko?
That day after tumeachana, I went home first. Nilienda nikachukua what I needed to take. I also took my sister, alafu tukakuja huku. So like mi sijui kama alirudi, like I know totally nothing about him. Like that was the last day tulionana, tukaongea, tukafanya nini hivyo na ilishia hapo. Naelewa? Yeah, so venye anafanya, chenye hafanyi ni yeye na yeye peke yake anajua. Lakini najua by the way mimi na mtoto wangu tuko sawa. And my sister unaona tu bado she's still glowing by the way.
Mko sawa hakuna?
Ako sawa?
Okay, ndio tumemwona leo. Tumemwona leo.
Ako poa, haja change.
Eh?
Kwanza sasa anasikia fiti. Yeah.
Kwani ako na feel fit alipokuwa kwako huko?
Sijui maybe. Maybe okay, unajua maybe kuna vitu zinaweza kuwa zikifanyika hapo, lakini juu mimi ni sister yake na huyo ni bwanangu ako hapo, maybe anaogopa kidogo kuniambia. Maybe inaweza kuwa hataki kuniharibia ndoa.
Hakuna kitu hajai kuambia vile ulimwacha hapo hiyo huo muda kidogo ukienda job usiku. Hakuna vile
Okay, I once asked her about venye nikimwacha usiku vile kila kitu iko.
au muulizangi?
Nilikuwa namuuliza tu ambaye alikuwa ananiambia like everything is fine. Though sometimes akikwambia it is fine, unaona expression yenye anaweka kwa uso, unaona like hapa amenidanganya. Lakini wacha tu nimwache. Maybe time yenye ako ready kuniambia, she'll definitely open up. Okay, unajua Raf, kuna venye like, let's say for example niulize uko aje and then tuseme I'm here gloomy na nakwambia I'm good. Unajua hiyo good na uso yangu na expression yangu haziendani.
Lazima utashuku, utashuku. Utashuku.
So like sometimes uko aje? Niko poa. Take food. Hata nakumbuka like kuna 3 good nights before nitoke hapo niende job, alikuwa ananiambia like hafeel kukula, like hadi there was a time aliniambia anataka kuja kukaa huko and I was like mbona?
Oh, anataka kuja kukaa kwa sizi yake mkubwa.
Mbona kwani kuna any issues? And she was like hapana, niko poa, ni venye nimemiss. Lakini hiyo kumiss na ni venye nataka kuenda, hapana. Hizo vitu haziendani.
Na hajai kuweka chini vile mmekuja huku. Hajai kuweka chini at least kwambia sis, ile siku ilikuwa hivi na hivi na hivi. Reason why nilikuwa hivi.
Hapa
Hajakwambia.
hajaniambia anything, but I thank God kutoka tutoke huko at least sahii ana smile, ana have fun. Yeah, venye inafaa. Kako na furaha.
Silvia, kuna kitu yote yenye imefanyika. Tuambie tu kama kuna something maybe imefanyika. Mbona ulikuwa unaongelesha, okay, ukiongelesha unakaa wasiwasi hivyo na sis wakati ulikuwa kwa Ovik. Maybe kama kulikuwa na something inaendelea kati yako na Ovik.
We. Hakukuwa na kitu inaendelea kabisa kabisa, but kuna venye amesema hizo siku tatu zenye sikuwa nataka kukula na nilikuwa nataka kuja kupika sistangu mkubwa. So hizo we lakini he, acha tu niseme, lakini naogopa. I hope hawataletana issues juu.
Ah, okay, si yako hapa yeye atakwambia kama usistop, wache kumwambia ama mwambie. Si hatuna shida.
So kuna hii usiku moja venye alienda kazi, huyu alikuja saa zenye tushamaliza kukula and then nimeshalalisha mtoto, akakuja kwa bedroom yenye nilikuwa nalala, alafu alikuwa anajaribu kunishikashika, then nikamsukuma. So ile nikamwambia hapana, we ni bwana sistangu hivyo hivyo. Akaniambia kwenda huko, ati huyu sister yako mnaringa na yeye sana hivyo sijui nini. And then nikamwambia hapana, mimi sitaki kukuharibu hii ndoa, sahii msharudiana, sitaki mgombane. Alafu Christine alileta issues, so mi sitaki kukua na hiyo mashida. So nikidhani hiyo ndio itakuwa siku ya mwisho, hiyo siku next. Well, nilikuwa nataka kuambia sistangu, lakini nilikuwa naona ako na shida nyingi nyingi, alafu asha lose trust ya rafiki yake. Sasa mimi niendelee kumwongeza mzigo. So mimi nikaamua tu ninyamaze nayo.
Alafu alikuwa ananithreaten, ananiambia ati nikisema ati nilijaribu kumshika, alikuwa anajaribu kunishika, ati tutakuwa na issues. So nikaamua tu ninyamaze, ndo nika insist tukuje huku kwa sister yangu mkubwa.
Okay, so like for how long alikuwa anajaribu kufanya hivyo?
Unakumbuka ile siku ulituacha na mtoto alafu venye ulitoka tu ndo akaingia? Hiyo siku ndo ilianza.
Okay, like mbona hujai niambia?
Si nilikuwa naona unapitia vitu nyingi alafu sikuwa nataka kukuongezea shida.
Okay, Sylvia, vitu zenye napitia na wewe, those are two different things. Unaona? Wewe ni sister yangu mdogo. Najali life yako. Sawa? So usiwahi feel ile hukumu ya like kuniambia this and this is happening. But I hope hakufanya anything bad. Are you sure? Twende testing. Twende testing.
Niko sure kabisa. Hakuna. Ndo maana niliinsist tukuje huku.
Ingine pole. Sawa mama.
Kwa hivyo tuseme Ovik, kwani hiyo ndo tabia? Umekaa na Ovik, hii tabia amekuwa naye kweli?
Unajua Rafi inanikalia like inakaa nikaa sikuwa najua msee mwenye ndaolewa na yeye.
Ama juu sasa after kuzaa ndo hizi tabia zikaanza kuja ama ni?
Mi siwezi sema like zimeanza kuja lini. Lakini kutoka like acha tuseme kutoka Christine akam kwa hiyo nyumba, hizi tabia ndo zimeanza kugrow. Nyawa hata kama you.
Haujaileta msichana mwingine kwa nyumba before?
It was only Christine and my sister sasa hapa. So you can imagine nilete mwingine kutaenda aje?
No, sasa wewe kitu unafaa kufanya kama unajua hivyo ndo jamaa yako, unafaa uchange shift.
Kuchange shift, I'm still working on that. Yeah. Hata mimi nataka kuwa there for my kid and for my sister. Tuabe pia nataka kumpeleka shule ende amalize kusoma. Yeah. Anyway. Huyu mwanaume hata tukula akili, tukienda huku ni yeye, tukienda huku ni yeye, tukienda huku ni yeye. I guess we are just so done with him. Mimi hata nipatie pressure niache sister yangu na niache mtoto wangu.
Unaweza mpea tu unaweza mpea tu chance, unaweza mpea tu chance ingine.
Chance ingine kufanya nini?
Hatuwezi.
Okay, unajua Rafu kuna ule msee mwenye unaonanga amejaribu. At least huyu ukimwangalia hivi, huyu anakaa kuhurumiwa.
Maybe acha sasa nikwambie, labda pengine ngoja, unafanya kazi usiku, si ndio?
Huyo hajafanya anything. Huyu kwanza anaendelea kuongezea.
Unapewa go off
Twice per week.
twice per week. Maybe atosheki na hizo siku mbili zenye unapewa off.
Kwani anataka kufanya nini kwanza?
Si lazima mtosheleze bwanako.
Hala.
Sasa ona, una shift, unaenda, mimi nakwambia, okay, mimi na according to mimi,
Rafu umeanza kuniharibia sister.
no, no, si sister yako, no.
Rafu unaniharibia sister.
Simharibi. Unajua vile najaribu kuangalia Ovik, najaribu kuangalia Ovik, kwa nini akaanza kulala na Christine na kwa nini akaanza kutaka sister yako mdogo. Nacheki. Labda ni venye hiyo time ni kidogo, hizo siku mbili kwa wiki ni kidogo. Mchana wewe ukija unataka kulala. Unaona? Na kushughulikia mtoto wako pia.
Yeah, okay.
Usiku ndio wewe umeenda job.
Unajua alafu vitu zingine tunajiongea, we are all grown ups, you know? Unajiongea kama binadamu, unaona? So mimi hata sidhani kama hiyo ndo the main issue.
So tuseme hiyo ni kama tabia yake tu.
Sema tu ni tabia yake yenye amedevelop. Yeye akiona anataka kwenda huku. Akiona hile inakaa fiti amehama, amehanya. Unaona?
Na si unasema hakuwa na hiyo, si umesema, na si umesema hakuwa na hiyo tabia.
Yeye kazi yake ni kuhanya hanya, anataka kuonja kila boga. Hakuwa na hiyo tabia, lakini kutoka Christine akuje, tabia yake ika grow. Like sijui ni nini mbaya na yeye, by the way siwezi kuambia.
Ama wewe pia uko unavaa tu kama nani, unavaa night dress.
Alafu tusiingililie sister yangu.
No, hatumwingilii, hatumwingilii.
But then my sister is very decent. Usimwone sasa amevaa hivi, sasa ni venye tuko hapa girl child.
Hatumwingilii, tunauliza tu maybe kuna vile ako anavaa yenye inaweza muattract.
Pana, sister yangu anakuanga very disciplined. Sister yangu anakuanga very disciplined.
Kama alikataa ni sawa, ako sawa. Juu kama ingekuwa mwingine angekubali tu na lale naye.
Hawezi kubali. I know my sister very well.
Sasa tutasaidia naye.
At least naweza sema namjua vizuri kushinda Christine.
But sasa mtoto tutafanya aje juu ya mtoto?
Mtoto wangu ako sawa. Tutamsomesha ikiwezekana kama anataka kwenda shule. That is akifikisha umri wa kwenda shule.
For baba yake kitu yenye siwezi fanya ni sitamnyima ile freedom ya kukuwa na baba yake. Lakini nikiona baba yake anataka kudraw hiyo tabia yake mbovu kwa mtoto wangu, definitely tuta keep distance. Yeye akitaka enda aoe, akitaka endelee kuhanyahanya.
Sasa hizi utaki
Mimi hata namuogopa by the way, naogopa everything kumhusu. Kwanza siwezi imagine kurudi kukaa naye kwa nyumba moja, like I'm even afraid. Mimi mwenyewe anaweza niletea ugonjwa kwa nyumba, anaweza letea mtoto wangu ugonjwa kwa nyumba. Innocent souls wasuffer for no reasons. No.
But unajua mimi kuangalia vile nilikuwa naangalia still bado mko mnapendana na Ovik. Ovik bado anakupenda na wewe si tumpendi. Unaona? Na sasa kwa hiyo upendo wenye mlikuwa nayo, isikuwe ni Christine alianzisha hii maneno ikaanza kufanya nyumba yenu ibomoke hivyo.
Okay, Raf, to be honest, mimi the first time yenye tuliona, yenye nilisikianga history yao ye na Christine.
Kuna chance ingine?
You even remember nikikwambia like nimemsamea?
Ulisema?
Yeah, and I had given him another chance by the way. Lakini that same same day akafanya nini? Wewe mwenyewe unajua vizuri chenye alifanya, si ndio? So hebu
Sasa kitu mbaya ni achana hata hiyo yenye alifanyia siku. Kitu mbaya ni hii ya sizi mdogo kujaribu.
ya sizi mdogo nao simsamee by the way. Hiyo nao msamaha hapati.
Hiyo ndio mimi unajua, mimi unajua, okay, mimi nimekuja nikijua nitawapata mkiwa na Ovik. Unaona? Kulingana na vile alisema hapo before, alisema mko pamoja.
Kwani alisema nini?
Unajua tulikutana na cousin ya Christine, walikutana naye. So akatuambia kwamba wewe, yeye na Chris, yeye na Purity ambapo ni wewe mko sawa. Unaona? Mlisharudiana na life inaendelea vizuri.
Oh.
Nasikia. Si pia tukusikia hivyo tukasema, hey, iko fresh. Sasa mimi nashangaa kuja hapo wanasema sijui hapa si kwako, hapa ni kwa sizi yako mkubwa. Eti hamko pamoja na Ovik.
Unajua?
Kumaanisha alikuwa anajaribu kuficha watu ama ni.
Okay, kama alikuwa ameficha, at least ali succeed for the meantime. Lakini sasa nataka kuweka wazi, mimi na Hovik hatupush, mimi na Hovik hatukai nyumba moja, mimi na Hovik hatuongei, hatuonani, like we are doomed, unaona? So the last time yenye mliona our last clip, hapo ndo tulionana na yeye, hatujaonana na yeye tena, hatujaongea. Tu hata sitaki kuona phone call yake, nimeblock namba yake, another thing. So like mimi na yeye, those are two parallel lines zenye hata ufanye nini, hata ziende how far, haziwezi patana. Unaelewa? So nyinyi jueni, mimi na Hovik hatuendani.
Maybe unaweza fanya hivi.
And I'm ready by then, niko ready kumove on na life yangu.
Ndio nakwambia labda unaweza fanya hivi, haina haja uharakishe kumove on. Maybe unaweza fanya hivi, you just uongee na huyo mkubwa wako wa kazi, change shift. Unaona?
Okay, kazi na mkubwa wangu, that is my own personal life to whereby I'll sort it out. Yeah, it doesn't have to be public.
Sawa, ukisha change hiyo shift, then ujaribu kupima huyu jamaa. Kama maybe ataweza, si tunamblock. Juu lazima pia akuje aone mtoto wake. Sawa, utakaa kwa nyumba yake but lazima akuje aone mtoto.
Okay, Raf. Hovik nampatia time.
Okay, ni sawa umempea time ya kuchange.
Wacha okay, mimi naweza sema wacha ajifikirie. Na pia mimi nataka time yangu. Mtoto wangu pia anataka time yake. So I guess hii time yenye tumedraw hapa katikati, wacha kila mtu akae chini ajifikirie, aone anataka nini kwa hii life. Sawa. Tuache kuforce issues. Unajua saa hizi ile wakati yenye ulikuwa unasikia umekosana hivi kidogo, mama wako na your dad wanaingilia katikati, wanataka kuforce issues zi happen zenye haziwezi. Sasa weka chini as a human being, think out, hata ukitaka think out loud, share with the people that you trust, na maybe watakusaidia kufigure it out. So saa hii mimi nataka time yangu, pia mimi nifikirie, nijue nataka nini, na nione kama if I'm ready to go back to him, kama atajua pia chenye anataka. But okay, acha nimpatie sema 50%, 45% iko na possibility I can go back to him.
Sawa.
Only if akichange. Lakini asipo change, to be truthful, honest, nothing will happen. Mimi I'll just go look for another guy, ama huyo guy atanitafuta. I go start my family again. Shilo atakuwa na baba yake, atapata a new father. To whereby I'm so sure like atampenda. Na pia in case nione pia wanataka kunimistreatia mtoto, I'm an independent woman. Naweza simamia mtoto wangu. Si ati nashindwa kujisimamia.
So nitalea mtoto wangu. Hata wenye wanakuanga single mother pia wako mahali kwa hii life. Yeah. And their children have good lives compared to wale wenye wako na complete family. Unaona? So mimi siwezi shindwa. Plus I got my backup, got my two sisters. Hey. Pia tuko na mom, tuko na dad, yeah.
Okay.
So like everything will go out fine.
Sawa basi. So
Na hope ikaacha kudanganya by the way. Mimi niko hapo nitatoboka. Adanganye ingine nikuje nitoboke.
sasa yeye alituambia mko sawa.
Ni mimi sasa ni mimi against yeye.
Yeah. Sasa yeye alituambia mko sawa.
Hapana?
Mrudiane.
Hatuko sawa. Sawa, aende aseme ingine.
I wish
Adanganye ingine.
ningepata time nimtafute, lakini vile umeniambia hivyo na vile sis mdogo amesema kuna vile alikuwa anamjaribu, mimi sasa hapa kuna kitu tunaweza ongea na yeye.
Oh, na by the way sijui kama hii message itamfikia. Mwambie I have a war against him. Hata niguzie sister na nitulie. Mwambie ameanzisha vita sasa baina yangu na achana na hii yetu. This is a family issue. Sasa this one is another one. Na kuna some explainings to do. Hiyo message imfikie. Tena kwa mpigo. It is me against him sasa. Na sister yangu by the way, hata sidhani kama atamuona tena. I'm not ready to risk her again. So hata kama kuna possibility kubwa eti nitarudi huko, nitarudi I personally. Sister yangu acha akae huko na sister yangu mkubwa. At least hapo hivi naweza sema she's safe. Kwangu hayuko safe anymore. Because I'm dealing with a womanizer in the house.
So amekuwa womanizer.
Amekuwa womanizer already. Kama anaenda na kila gari inapita, mbona sikuwe womanizer?
Sawa basi. Haina mambo. Mi hata haina haja nimtafute tena. So tushapata habari vile inaendelea na kwa sizi yako.
Hatuko poa.
I wish tungempata sizi yako mkubwa. Ah, sizi yako mkubwa ushamuelezea kila kitu, anajua kila kitu obvious. Juu last time I think ni huyu sizi ndo Ovik alisemaga, aliongea vile ulitoka kwake ile siku ya kwanza nikawapata na Christine. Sijui kama unaweza kumbuka. Then ukaenda kwa nyumba ukachukua vitu zako ukaondoka. Ovik alisema alitafuta sizi yako mmoja. I think ni huyu mkubwa.
Okay, unajua at that time sijui alimpatia uongo gani or what, but at least we fixed that time. Kwa saa hii like chenye kimekuwa kikihappen, hata hajui kama Christine ako na ball yake. Yeah, sijakuwa na courage ya kumwambia bado. And this one is another story. Sijui venye nitamwambia. Unajua, you know that somehow I feel guilty.
Haina msimwambie. Hii mkimwambia naona itakuwa tutakuwa tunaharibu mambo na Ovik kabisa.
Ashaharibu. Ashachoma CV yake by the way.
Ashachoma sasa tukiongezea ingine kwa sizi yako mkubwa, maybe atakasirika na Ovik kabisa.
Ashachoma.
Unaona ameingilia tena na sizi mdogo.
Okay, hiyo nitajua kama nitamwambia.
Sasa hiyo ni hiyo sasa ni hiyo.
Lakini nao lazima hajue. This is my sister we are talking about hapa.
Okay, yeah.
Yeah.
So hiyo ni
Kama ni kwa Christine kwa na ball yake, hiyo hata naweza kosa kujua. Lakini kuhusu Sylvia hapa, hiyo no information lazima imfikie. And not later than today.
Wow. Sasa wewe utajua tu vile utamwambia, but I think mimi mambo na yangu na Ovik sidhani kama tutaweza ongea tena. Juu ametudanganya already. Ati mko sawa, mko kwa nyumba, uendaga kazi kama kawaida, eh? Lakini sawa tu. So sisi tunashukuru vile tumekuja. Na maybe next time hakuna kitu ingine.
Hakuna kitu kingine alilai kuhusu sisi ama kitu kingine alidanganya. Ni kazi, umesema ni cousin yake?
Alisema tu si kazi ni nani, kazi ni ya Christine.
Na by the way, how did they meet the two of them?
Si mimi ndo nilipigia Ovik na kazi ya Christine alikuwa anataka kumeet Ovik.
Oh. Na wewe ulimeet aje na cousin ya Christine?
Kazi ya Christine tulienda kwa kina Christine, eh?
Okay.
Place Christine alikuwa anaishi hapo kwa kuzo wake. Kwenda tukapata kumbe kuzo wake hakuwa ameenda job.
Okay.
Alikuwa huko ndani. Ikabidi sisi ndio tukaambia kuzo.
Ooh. I can imagine the reaction.
Christine hakuambia kuzo. Sisi tukaambia kuzo. Juu hatuwezi enda kwa mtu na mtu hatujui na tuko na kamera na tukose kumwambia tumekuja kufanya nini. So ikabidi tu tumemwambia. Sasa shida ikatokea hapo tena. Akataka kuona Ovik.
Oh, so you mean cousin ya Christine alikuwa anataka kuona Hovi?
Mwenye huyo jamaa mwenye inasemekana amepea mtoto wao mimba.
Oh.
Sasa hiyo siku ndo hapo ndo Ovik alituambia sijui nyinyi mko pamoja.
And by the way, have you confirmed that hiyo ball ni ya Hovik?
Naendelea vizuri.
Because kutoka hiyo day sijapata anything kuwahusu.
Juu Christine alitoa mimba, alisema ametoa mimba.
We?
Sasa hatujui kama ni hatujui kama hapa tunachezwa ama nini, maanake tulimpata kwingine ametoa mimba.
Na mko na mambo. Anyway, kama Hovik ako capable of lying, mbona Christine asilie? Why? Unajua hadi wanakaa ni kama wana rhyme.
Ni kama wako sawa tu pamoja.
Nika but hata ni kama wanapush already tena. Kama wamerudiana.
Tunapush.
Ni kama wanapush by the way.
Christine ako home na tulimwacha home kwao.
Ai. Kuachwa home na Hovik ajulikani pia kwenye yako, that doesn't define anything. Unaweza push. That is a man.
Hatuwezi jua, acha tu hiyo ni mambo yao sasa.
Unaona? Anyway, kama wanapush, kama wako pamoja, all the best.
Hiyo ni mambo yao.
All the best from this side. Na Christine, asante kwa kutuharibia ndoa by the way. I do appreciate. Na Mungu akubariki by the way. Na Hovik pia na mwisho all the best kwa life. Yeah. Na akae chini ajifikirie, ajue anataka nini. Na anytime ataituhitaji tuko hapa. Unless apate wakati wa wenye tulikuwa tunamsubiri na umeisha. Tume move on na life.
Okay, haina mambo.
Na kwa huyo cousin ya Christine, I think hata mimi nataka kumuona so that I can see what type, nione ni type gani hiyo nani Hovik alienda kupatana nayo.
Kazini yake ule, yule ni makelele.
I think there's
Yule ni makelele. Yule achana naye.
makelele.
Yule. Hai yule.
Makelele kwa nini?
Yule hapana, yule hapana. Yule ni makelele. Yule hata ukikutana na yeye.
Okay, goja. Si mimi nilijaribia ndoa, unaona?
Si wewe, ndio hivyo sasa.
Si mimi nimefanya hii sarakasi zote.
Lakini sasa yule ni mwenye akupei time ya kuongea, anataka yeye mwenyewe ndio aongee.
Okay, on my side atanipatia peace. Okay, kama Hovik na Christine walifanyiwa hivi, those are two different people. Mimi ni tofauti.
Lakini wewe unajua hakuna kitu hawezi kukupigia kelele.
Kwanza mimi hata ananiambia nini?
Hawezi kukupigia kelele juu wewe hakuna kitu, hakuna makosa umefanya, si ndio?
We have nothing. Mi hata si makosa ama we have nothing in common apart from that psychopath girl. Yeah.
Lakini haina mambo. Mtaongea tu, maybe nitawa connect muongee tu kwa simu. Lakini kwa kamera yule kumleta hata ule hata watu wanasema nakaa ufa. So shukran.
Chaka ufa.
Hatutaki kumuongelea vibaya lakini shukran sana. Tumekuja na sasa sisi tunaweza rudi sasa mtaa yetu.
Okay.
Tukaendelea na shughuli zetu.
Yeah.
Sasa tunashukuru tumekuja kujua ukweli kwamba mko na Hovik. Ni sawa.
Anyway, this is how I thought out.
So unajua Hovik alitudanganya.
Thank you.
Mbona mnacheka?
Okay, nataka the fact that tunasema huyu dem anakaa ufa. How?
What? Okay, si mimi nimesema. Watu wanasema.
Okay, like kwani amefanya nini hiyo like hadi anaongelelewa hivyo?
Achana nayo tu. Utaenda ucheki hiyo video yenye tulifanya na
Okay, unajitaje by the way, go check you.
Thee Raf Show.
Thee Raf Show.
Enda tu cheki.
Okay. Ebu I'll try to scroll you.
Enda tu cheki.
Mm-hmm.
Yeah, kuna video tuliweka juzi tu.
Oh.
Yake na Hovik.
So like unasema anakaa ufa, like really anakaa ufa?
Si hata nakaa ufa. Ufa tunajua. Ufa tunajua vile inakuanga. But yani kelele yani.
Oh, so she's noisy.
Si mimi nimesema nakaa ufa. Si mimi nimesema nakaa ufa. Ni my loyal fans.
Your viewers. Okay.
Wanasema kelele yako nayo si poa.
Uh-huh. Mwenye big up.
Wacha tuachie hapo juu anaweza watch hii video mimi anikujie.
Ah, sina ubaya by the way.
Anaweza watch hii video mimi anikujie. So guys, thank you so much for watching. Tumekuwa hapa na Chris na Purity plus sister yake mdogo. So wacha tuone kama mambo atatengeneza na utatupea update at least kama maybe muongee na Hovik tuweze kujua.
I'll try. Yeah.
Pia watu wetu pia wajue kama mmesha solve kila kitu. Juu watu wanajali ndoa yenu. Wanataka kujua kama mko sawa, mko sawa.
Lakini Hovik aache kudanganya.
Sawa. Washajua Hovik alidanganya.
Eh, aache kudanganya.
Hata mimi nishajua tumedanganywa. Lakini ni sawa. Things tunajua itakuwa sawa soon.
Mm-hmm.
Ata change. Mpe time vile umesema tuone kama ata change.
Yeah.
Yeah.